Ni miaka miwili madarakani, miaka miwili ya uongozi, miaka ya hatua 730. Na hekaya kwa siku ya leo inamtizama Samia Suluhu Hassan, urais wa awamu ya sita nchini Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Tanzania ambaye ameingia madarakani mwaka 2021 baada ya kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli. Alikuwa ni makamu wa rais toka mwaka 2015. Samia ameshikilia wadhifa wa urais kwa kipindi kilichosalia cha muhula wa urais mpaka mwaka 2025, hii ikiwa ni kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Ameweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo wa juu zaidi nchini Tanzania, na pia anakuwa rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibar, wa kwanza akiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyeongoza taifa kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Lakini je, Mama Samia ni nani? Kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, msafara wa aliyekuwa mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan ulikuwa na wasanii wengi mashuhuri hapa nchini. Awali wengi walimwogopa kwa sababu ya heshima yao kwake, lakini kuvunja mipaka akaomba jambo moja kwao, wamwite mama. Tangu hapo ukuta kati yao ukavunjika na kampeni zake zikawa na msisimko na hamasa kubwa, tofauti na ilivyozoeleka kwenye matukio ya wagombea wenza. Kwa Watanzania wengi, jina la Samia Suluhu Hassan aliye na umri wa miaka 63 sasa lilipata umaarufu zaidi wakati alipoteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba lililoteuliwa mwaka 2014. Tanzania ilikuwa inaelekea kutengeneza katiba mpya baada ya kukamilika kwa kazi ya kukusanya maoni ya wananchi kupitia tume ya Jaji Warioba, na Mama Samia alikuwa amepewa jukumu la kuongoza mchakato huo kupitia Bunge la Katiba. Kwa sababu bunge lile lilikuwa likionyeshwa moja kwa moja kupitia vituo mbalimbali vya runinga na Watanzania wengi wakiwa na kiu kubwa ya kujua nini kinaendelea, sura ya Samia ilianza kuzoeleka kwenye macho ya wengi na uwezo wa kuongoza ukionekana dhahiri.
Na furaha yote mlionayo inatokana na namna ambavyo mama huyu amefanya kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubali tu, tukubali tu, na hili nalisema mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, tukubali tu, ikifika huko mbele mbele ya safari katika ule usawa wa wanawake 50 kwa 50, basi mama huyu ikimpendeza Mungu tashukuru akiwa makamu wetu wa kwanza wa rais. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini hiyo ilikuwa taswira yake ya hadharani. Katika duru za kisiasa bungeni, wakati ule Samia alikuwa akifahamika kwa uwezo wa kuonyesha utulivu hata katika nyakati ambazo hali ya hewa katika bunge hilo ilikuwa imechafuka, na pia kuzungumza na wote. Muundo wa bunge hilo ulitaka viongozi wake wa juu watoke katika pande mbili za muungano, na kwa vile mwenyekiti wa bunge hilo alikuwa ni hayati Samuel Sitta kutoka Tanzania Bara, nafasi ya makamu mwenyekiti iliangukia kwa Mzanzibari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kumtangaza Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kuwa ndio makamu mwenyekiti mteule.
Hata hivyo, wengi hawakutarajia kwamba angetangazwa na aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi huo. Ingawa wakati huo tayari alikuwa na uzoefu wa uwaziri wa takriban miaka 15, kujumlisha na uzoefu wake huo katika bunge la katiba, si watu wengi walimuona yeye kama mmoja wa watu wanaoweza kupewa wadhifa huo. Wakati CCM iliposhinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 unaotajwa kuwa ni mgumu kuliko yote kwa chama hicho tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini, Samia aliweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo tangu kuanzishwa kwa taifa la Tanzania. Siri ya mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan ni ipi? Sifa moja kubwa ambayo watu waliowahi kufanya naye kazi wanasema na ambayo si watu wengi wa nje wanaifahamu ni uwezo wake mkubwa wa kiuongozi. Mbunge wa jimbo la Bumbuli kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, January Makamba, anasema Samia ni miongoni mwa wanasiasa wenye uwezo mkubwa aliyowahi kufanya nao kazi. Rais Samia Suluhu Hassan anaelezwa kama mwanasiasa anayependa kufanya maamuzi kupitia kusikiliza kila mmoja na si mtu wa kuamua mambo ya pupa na kwa kuonea wengine. Samia pia anaelezwa kuwa ni mwanasiasa jasiri na asiyeyumbishwa kwenye jambo analoliamini, na kulikuwa na maneno kwamba uamuzi wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea mwenza wa hayati Magufuli kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 kulitokana pia na kufahamu sifa yake hiyo. Na miongoni mwa mifano ya moja kwa moja ni kitendo chake cha kwenda kumjulia hali aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu alipokuwa amelazwa hospitalini nchini Kenya. Alikuwa ndiye kiongozi wa juu wa kwanza wa serikali na pekee kwenda kumwona mwanasiasa huyo mashuhuri.
Basi sisi tumekuona.
Nashukuru.
Jatuwahi kuruka sasa.
Nashukuru sana.
Okay?
Nashukuru. Asante sana.
I stay well.
Okay.
Quick recovery.
Godspeed back home and say hello to everybody.
Asante, asante, nashukuru.
Asante. Haya. Haya, nashukuru.
Wifi. Haya.
Mheshimiwa Balozi.
Haya, asante.
Nashukuru.
Rais Samia ameolewa na mumewe Hafidh Ameir mnamo mwaka 1978 na katika ndoa yao wamejaliwa kupata watoto wanne. Rais Samia ni msomi wa kiwango cha shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza na ni mhitimu pia wa Chuo Kikuu cha Mzumbe akisomea masuala ya utawala. Aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mnamo mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na mwaka 1988. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP Zanzibar kati ya mwaka 1985 na mwaka 1997 na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa NGOs mnamo mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Rais Samia anasema kuwa njia yake ya ufanisi haijawa rahisi kama inavyodhaniwa.
Nikaingia, nikawa sasa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Basi na safari ikaanza hapo moja kwa moja waziri, nimeingia awamu ya pili waziri, nimekuja awamu ya tatu waziri ofisi ya makamu wa rais, nimegombea tena mgombea mwenza. Safari imenifikisha hapa, lakini nguvu ya kuingia ni maneno ya Mama Mkapa ambaye alinichukua kwenye gari yake, na nadhani Mungu alinifanya nizubae nikimbiwe ili niingie kwenye hiyo gari nikapate hiyo nguvu.
Hongera mama, hongera Rais Samia kwa hatua 730 katika uongozi wako, na kazi iendelee. Tamati ya hekaya kwa siku ya leo.
Mimi ni mwandaaji na msimulizi wako, Engineer George Wilson Kimini.
Hongera, hongera, hongera.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu JembefmTZ. Subscribe, comment, like and share.